Waswahili wanasema ajuaye uchungu wa mwana ni mama. Na kwa mama Judith Muthoni bado ana uchungu wa kupoteza mwanawe baada ya kufumwa jembe kichwani kaunti ya Kiambu. Ni takriban wiki 2 sasa baada ya tukio hilo ambapo mwenda zake Travis Maina alipoteza maisha yake katika hospitali ya Kenyatta. Hii leo Judith Muthoni akiwa amejawa na huzuni alifika mbele ya kamati ya afya ya Seneti akiwarai kusaidia jitihada za familia yake kutafuta haki.
Attend to you after this.
Judith alielezea maseneta tukio ambalo lilisababisha mwanawe kupoteza maisha yake akiwa na umri wa miaka 2 pekee.
Lakini hizo majembe zilikuwa kwa nyumba, saa vile wao watoto walitoa ya kujua hiyo. Juu hiyo wakati mimi nilikuwa kazi, nilipigiwa kitu saa 9 hapo, akaniambia ati wako medical.
Kufuatia tukio hilo, Judith alimpeleka mwanao katika hospitali ya Thika, na kulingana na Judith, madaktari katika hospitali hiyo hawakuweza kumsaidia Travis ambaye kwa wakati huo alikuwa na uchungu si haba kutokana na majeraha.
Niliingia huko room 4. Ule daktari nilikuta huko alikuwa tu anapaguza meza, hata hakuangalia mwenye ameingia. Akanishautia, akaniambia, "We mama, enda ulipe pesa alafu ukuje." Nikamuuliza pesa gani, na hiyo karatasi haiko imeandikwa pesa. Nikarudi huko kwa kulipa pesa, nikamuuliza ni pesa gani inalipwa, akaniandikia hapo 20,500. Sasa nikamuuliza hii pesa yote natoa wapi saa hii?
Sasa kamati hiyo ikiongozwa na seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago itaanzisha uchunguzi katika kifo cha mtoto huyo.
Mlipofika saa 12 alikuwa attended to saa 4 ya usiku, na hiyo saa 4 ya usiku mpaka asubuhi unasema walimfunga, lakini kulikuwa na painkiller ama nini ya kuweza kupunguza uchungu wa mtoto? Kuna shindano ama kitu chochote walimpatia ama walimfunga tu?
Ile wakati tulifika hapo, shindano tu ndio aliwekewa hiyo maji ya kuweka na shindano, kuna kitu kingine.
Yale mambo yaliendelea mpaka tukaweza kumpoteza mtoto huyu. Sisi kama kamati ya bunge la Seneti tunasema wafanyikazi wa afya ama wafanyikazi wote wa serikali wanafaa kuwajibika wakati wanatimiza kazi ambazo wamepewa na serikali, na kwa hivyo kama bunge, kamati, sisi tunataka kuchunguza
Haya yanajiri wakati muungano wa madaktari nchini KMPDU wakiongozwa na katibu wao Davji Atellah wanashikilia kuwa tukio hilo halingetokea iwapo serikali kuu haswa Wizara ya Afya ingeajiri wahudumu wa afya wa kutosha nchini.
The painful death of this boy is, as his mother watched, is yet again a reminder of some of the previous deaths which have caused uproar in the country that Kenyans probably seem to have forgotten. On Monday, 7th December 2020, a vibrant 28-year-old Dr. Stephen Mogusu died under similar circumstances, having contracted COVID-19 from the ward he was working. A nascent medical career nipped in the bud. Furthermore, his salary was unpaid for the period up to the point of his demise. Many other preventable deaths have occurred in our health facilities, and mainly as a result of weakness in our healthcare system. For instance, lack of ICU facilities, absence of appropriate health products such as oxygen or blood, and also lack of the right mix of skilled personnel.
Kamati hiyo ya Seneti itapiga msasa wasimamizi katika hospitali ya Thika, waziri wa afya wa kaunti ya Kiambu na madaktari waliomhudumia Travis katika hospitali ya Kenyatta.
Mambo ambayo mtatupatia itaweza kutusaidia sisi kama kamati, kwa sababu baadaye pia tutaalika wasimamizi wa hospitali yetu ya rufaa ya Kenyatta, na pia tutawaalika pia wasimamizi wa hospitali wa Thika ili tuweze kujua ni nani hakuwajibika kwenye kazi ambao wanahitajika kuwajibika.
Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.